Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, mwenyekiti wa East Africa Community na rais wa Uganda, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, rais kutoka South Sudan na wawakilishi wa Rais Kagame pamoja na makamu wa rais kutoka Burundi, waheshimiwa viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Nimeona nizungumze Kiswahili kwa sababu siku hizi Kiswahili kinaeleweka vizuri sana. Lakini nianze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni pamoja na wananchi wa Uganda kwa makaribisho mazuri sana tuliyoyapata hapa Uganda. Hii air condition isikupe shida mheshimiwa, kwa sababu kusweti ni moja ya njia moja ya afya ya kutoa uchafu katika miili yetu. Lakini pia napenda niwashukuru sana waliotoa presentation hapa ya kuhusu infrastructure pamoja na health. Kwa bahati nzuri katika maisha yangu kwa miaka 17 nimekuwa waziri wa infrastructure. Kwa hiyo ninazungumza na experience ya matatizo katika infrastructure, na ninamkumbuka John Nasasira, au kama yuko humu au ameshazeeka sana, na kule Kenya alikuwa Raila Odinga. Kwa hiyo ninafahamu changamoto zilizoelezwa hapa, na mimi niwashukuru sana sana wote walioelezea, ambayo ni masuala ya muhimu. Lakini sio siri, moja ya changamoto kubwa inayoikabili ukanda wetu wa Afrika Mashariki ni kukosekana kwa miundombinu imara na usafiri pamoja na nishati ya umeme. Lakini tafiti zinaonyesha kuwa usafiri wa reli kama alivyozungumza mzee Museveni una tija zaidi kwa zaidi ya 50% ukilinganisha na ule wa barabara. Lakini ni ukweli katika Afrika Mashariki usafiri wa reli unatumika kwa chini ya 10%. Kwa hiyo asilimia zote zilizobaki ni usafiri wa barabara. Na wakati mzee Museveni amezungumza, wale ni money eater. Kwa hiyo mnaweza mkajua ni kwa namna gani tuna spend a lot of money katika kuweka investment katika barabara, lakini we spend also another enough money kwa ajili ya kufanya rehabilitation kwa kila mwaka. Lakini pia hata process ya kuconstruct barabara is too expensive. Ni lazima uanze na feasibility study, detailed design, update detailed design, and so on and so on, and that's money. Kwa hiyo hizi zote ni challenge ambazo ninafikiri katika mazungumzo ya kuleta mabadiliko ndani ya East Africa Community zitakuwa considered. Lakini nimeambiwa pia wastani na gata, ni lazima tujiulize tatizo liko wapi. Tunapojadili mipango hii mizuri ya kuendeleza infrastructure zetu, ni lazima tuzijue hizo challenges zinazokuja baadaye. Lakini pia kwa mujibu wa ripoti ya maendeleo ya Afrika
Alafu saini
2015 African Progress Report, gharama za nishati za umeme ni dola za Marekani senti 0.12 nchini Marekani na ni senti 0.15 nchini Uingereza.
Kisaini tu out inaenda toka.
Wakati mtu maskini katika nchi za Afrika zikiwemo nchi za Afrika Mashariki anagharimu mara 10 ya kiasi hicho kupata nishati. More than 10 times. When you multiply 0.12, it means it's more than 1.2 cents. Hii ni kwa nchi za Afrika. Hii nayo ni challenge kwa sababu ni lazima tuangalie. Tunataka kutengeneza viwanda, kuzifanya nchi zetu ziwe industrialized. Tutaweza kucompete na nchi ambazo gharama yake ni 0.12 cents, wakati sisi 10 times more.
Sio mbali.
Haya ni maswali ambayo sisi ndani ya East Africa Community ni lazima kila mmoja wetu tujiulize, je, tutafika hapo?
Sawa na hii studio ya TV.
These are the challenges. Lakini pia
YouTube anaingiza shilingi ngapi?
tafiti zinaonyesha gharama ya juu ya umeme
Labda video moja labda tuseme
zina cost kuongeza gharama ya uzalishaji, na hivyo zinashusha pato la taifa kwa 2% na kuongeza gharama za uzalishaji kwa
Wakati sisi tulikuwa tunacheza mpira na kina Corolla hivi. Imechoka. Ndio mpaka sasa.
chukua labda anapata kwa video hii
40%. Sasa kama pato la taifa linashuka kwa 2% na gharama ya usafirishaji inakuwa 40 percent, hizo nazo ni challenge.
9, then hachezi hapo, na kwa siku anaingiza piga kwa mwezi,
Tunapopeleka miradi kama hii, tunapodiscuss katika miradi hii, ni lazima ndani ya East Africa Community viongozi, Secretary General, mawaziri, makatibu wakuu na sisi marais, ni lazima haya tuyaweke maanani.
kwa siku kila siku hebu piga piga kwa wiki, kwa mwezi anaingiza
Je, tutaweza kucompete ikiwa gharama za uzalishaji katika nchi za Afrika, hasa East Africa, ni 40% kubwa ukilinganisha na mahali pengine?
kila siku anaingiza milioni 1 kwa mwezi milioni ngapi? Siku 30, piga tatu mara tena milioni 3,
Mimi nawashukuru waliowakilisha, wamezungumzia barabara nyingi na sitaki kuzizungumza hapa kwa ajili ya time, lakini tujiulize kwenye mwaka 2014 ya barabara, tujiulize kwa nini miradi mingine haikufanikiwa.
milioni 3 kwa siku
Tulitakiwa tuangalie merit na demerit, tunatakiwa tuangalie the challenges, kwamba kwa nini tunazungumza sisi marais wa East Africa Community tunapitisha miradi na implementation yake haipo, kwa sababu kama una miradi 14 tu iliyokamilika, mingine iko kwenye progress almost 7 according to the report, wakati tulipeleka mingi, maana yake kuna problem. Sasa viongozi na Secretary General alitakiwa aangalie hizo problem badala ya kuja tena hapa kuomba tena kitu, wakati tunajua katika miradi hii tuliyoiomba kwa vyovyote haiwezi kutekelezwa yote, inawezekana it will be less than that. Ni lazima tujue challenges behind, ili kusudi tujue namna ya kutackle hizo challenges na kuweza kwenda forward.
Kwa miaka
Hii ni challenge kwa secretariat kwamba msitueleze maneno tu ya kuomba, mtueleze pia na maneno ya challenge yanayowahusu ninyi na yanayohusu challenges ndani ya East Africa Community. I'm sorry, lugha yangu is not always very good. I'm not a good politician anyway. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu afya yamezungumzwa mengi, na mimi nakubaliana na wewe kabisa the challenges ambazo umezizungumza katika afya.
angesema tugawane mwanangu hizi siku za usafiri zaidi.
Sisi Tanzania tulijaribu especially katika miaka miwili iliyopita kuongeza ile
Kwani imekuwaje?
Mbona maendeleo jamaa?
bajeti ya afya kutoka kwenye bilioni 31 mpaka bilioni 200, lakini problem ambayo tunaiface kulikia wewe very much. Zingine zote tunaagiza nje ya Afrika Mashariki. Nimemwona hapa rafiki yangu ndugu yangu Mfuruki Ambaye ana represent private partners, PPP, private people to do business. Kwangu hawajaja for the last 2 years. Sasa the room is there. Ninashukuru kwamba kuna private people ambao wako hapa. Come to Tanzania. We have more than 269 billion ambazo tutakuwa tunazitoa kwa ajili ya kununulia madawa. Kwa hiyo saa nyingine nitoe challenge kwa hawa private. They talk too much. And I think they are always after profit maximization. Let them come to the reality. Wafanye investment ya kweli kwa sababu opportunity ipo. Lakini panapotokea kwenye conference kama hizi, they will always complain. They will always complain. Kwa hiyo Mfuruki, njoo invest kwenye nani hii na investors wengine. Sasa sekta hizi ni fedha, na kama ulivyoona estimate iliyotolewa hapa ni 78 point something billion USA dollar, na zilizopatikana ni less than 4 billion, na hizo wamepledge, sio lazima watoe. Wanaweza wakapledge leo wakaweka condition za ajabu. Pledge ni kitu kingine na kutoa ni kitu kingine. Utapewa condition hizi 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 hizi, na saa nyingine condition huwezi ukazifikia. Kwa hiyo we have that challenge pia ambayo kama tunaziona. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kuwa kama nchi zetu zitaweza kufanya vizuri na kukusanya vizuri mapato yake na mapato yale yakatumika vizuri,
Hii Dodoma hii redio itakuwa inasikilizwa sana Dodoma. IFM.
Umesikia ikitokea na nini?
tunaweza
Swali na nini, nadhani hawakuweka wale watakao interpret Kiswahili wale.
naeleza kwa hivi sasa nchi za Afrika zinapoteza wastani wa dola za Marekani bilioni 150 kila mwaka kutokana na
Switch Kiswahili.
Hawakuweka.
utoroshaji wa rasilimali, direct financial flow.
Ndio kuna mtu kapita hapa anasema hivi.
Hawakuweka watu wa Kiingereza kwenda Kiswahili.
Sikiliza.
Kiwango hiki ni kikubwa,
Anasema hivi. Na hapa nilikuwa nazungumzia Waganda.
kingeweza kutumika vizuri.
Government hold
Sasa mimi nitoe wito, kwa sababu nazungumza hapa, tuna mawaziri, tuna makatibu wakuu, tuna watendaji ndani ya serikali, wote ndani ya East Africa Community.
its benefits. Magufuli JP switch some Ugandans at EAC summit.
Tubadilishe mawazo yetu.
They were about to
Zile fedha tunazozikusanya, yale mapato tunayoyapata, tuyatumie vizuri,
Kwa kulikuwa hamna. Zile nani zina gadget zina nani?
Nadhani hapa
Zina lugha
ili
hapakuwa na
wanachagua.
baadhi ya miradi tuihandle vizuri sisi wenyewe. Tunahitaji development partners na wanafanya kazi vizuri sana. Tunahitaji PPP, lakini tunatakiwa pia na sisi ndani ya East Africa Community zile resources zetu tunazozipata zitumike vizuri. Ninalisema hili kwa experience ndogo niliyokuwa nayo katika miaka miwili. Tuliomba sana fedha kwa ajili ya kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, kilomita 726. Hatukupata. Na saa nyingine condition zilikuwa juu. Tukaamua ngoja tuanze sisi wenyewe. Tumekusanya hela kutoka hizo hizo za Watanzania. Sasa hivi tunajenga kilomita 726 kwa 3.5 billion USA dollar, na fedha zipo, hata leo zipo, hata kandarasi angeomba leo tungemlipa zote. Hilo limewezekana kwa sababu tumebana. Tunajenga sasa hivi Stiegler's Gorge ambayo itakuwa inatoa umeme zaidi ya megawatts 2100. Umeme wote wa Tanzania mpaka leo ni megawatts 1460. Tumekuwa na matatizo kubwa sana kwenye umeme ya kulipa capacity charges.
Safi sana.
Tunaambiwa walete private people, na unapowaleta they charge according the way they want to make money.
Jamaa ana akili sana. Anamuuliza swali kwamba janja au shamba. Sasa anamwambia kusoma albadili akaambia
Tumeamua tuanze kujenga sisi wenyewe.
nani kwamba
Kwa hiyo private people tunawahitaji, lakini lazima twende with reservation.
yaani maswali anamuuliza kwamba kati ya maduka mawili, janja au shamba.
Wale sio baba, sio mama, wamekuja kufanya biashara, na kwa sababu wamekuja kufanya biashara ni lazima tuwe careful. Mfanya biashara Siku zote yuko after profit maximization. Fedha za Stiegler's Gorge zipo, tumeshatangaza tenda na kandarasi ataenda. Najaribu tu kutoa mifano na mifano mingi inafanywa na nchi zingine ndani ya East Africa Community. Ninachotaka kusema, vitu hivi vyote ni lazima viende pamoja.
Ah, maswali ya kijinga unasikia? Eti kuwatafuta watu wasiojulikana.
Development partners tunahitaji misaada yao na tunahitaji sana, and they have been doing a very good job for the last 50 years.
Sasa watu wasiojulikana wanapatia wapi? Kigeni cha Mwangeni.
We need them and I thank them for their support.
Selfie.
Lakini PPP.